Naitwa Merry Mushi, ni kaimu meneja mradi wa Railway Children Africa kwa project yake ambayo ni Kivuko iko Mwanza. Na shirika la Railway Children Africa tunajishughulisha na watoto, vijana wanaofanya kazi na kuishi mtaani pamoja na familia zao. Na lengo kuu kabisa na wale watoto ambao ni chini ya miaka 15, tunalenga kuwarejesha kwenye familia zao ili wakaendelee na shule na pia kuwajengea uwezo na mahusiano chanya wao na familia zao ili waweze kukulia kwenye familia na sehemu ambayo ni salama. Lakini kwa wale vijana wa miaka 15 mpaka 23 ambao pengine kurudi nyumbani sio suluhu kwa wakati huo, tunawawezesha kupata stadi za maisha ili kuondokana na baadhi ya tabia zenye changamoto ambazo wamekuwa wakizipata wakiwa hapa mtaani. Lakini pia ni kuwajengea uwezo kwa kuwapeleka kwenye mafunzo mbalimbali na kuwawezesha kupata ujuzi fulani ili waweze kuwa na shughuli za wao kujitegemea na kuwa. Rai yangu namba moja ni kwamba jamii iweze kutambua hao watoto wako pale kwa sababu mbalimbali. Na ukitaka kuchambua kila sababu kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba hizi sababu zinatokana hasa hasa na familia kwenye malezi na maswala ya kiuchumi na maswala kama hiyo wazazi kutengana, ni mtoto hana jinsi ya kufanya, yanatokana na wazazi wenyewe. Kwa hiyo rai yangu ni jamii kuweza kuelewa watoto wana sababu mbalimbali zinazowafanya kuwepo pale. Kwa hiyo tushirikiane pamoja na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali kwa sababu peke yetu hatutaweza. Lakini pia rai kwa serikali na ofisi ya ustawi wa jamii ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu pia, kwa sababu hatufanyi peke yetu, na kabla hata hatujarejesha mtoto lazima tupite ustawi wa jamii waweze kutupatia kibali. Wamekuwa wakitupa ushirikiano, ni kuendelea kutupa ushirikiano zaidi, na hasa kwenye mikoa ile tunarudisha watoto, kwa sababu hatuwezi kufanya ufuatiliaji wa karibu, waweze kutusaidia kufanya ufuatiliaji. Hakuna sababu moja, lakini ya kubwa zaidi ambayo tunajifunza hasa hizi siku za karibuni ni kuvunjika kwa familia, yani wazazi kutengana. Kwa hiyo unakuta wazazi wametengana, alafu watoto wanabaki njia panda. Mama labda ameolewa na mume mwingine na huku baba ameoa mke mwingine. Kwa hiyo unakuta wazazi wanavutana, mtoto akae kwangu, huyu anataka mtoto akae kwake. Kwa hiyo mtoto anakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, mwisho wa siku anaona bora akimbilie mtaani ili aweze kupata unafuu. Tuna kesi ambazo tumekutana nazo, mtoto unakuta ni kwa sababu ya ukatili uliopitiliza na kutelekezwa ndani ya familia. Nikisema ukatili, kuna kuchapwa kupitiliza, adhabu kali. Kutelekezwa ni pale ambapo kuna watoto wengine wanajilea wao wenyewe kwa maana ya malezi. Wao wenyewe ndio wanaojilea kwa sababu wazazi wao muda mwingi wanakuwa kwenye shughuli nyingine ambazo wanazifanya na hawana muda wa kuangalia hao watoto wao. Lakini wapo wale wengine labda kwa namna moja ama nyingine wanashawishika na watoto wengine, labda twende Mwanza kuna maisha mazuri na yeye anakuja Mwanza. Lakini hilo linaturudisha tena kwenye sababu ya msingi, ni kwenye swala la malezi. Kwa maana kwamba malezi yangekuwa ni stahiki kwenye familia na wazazi wanasimamia, ina maana ingekuwa ni ngumu kwa hawa watoto kuweza kushawishika kuja huku mtaani.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.